Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Afrika Mashariki siku ya leo, na kama nilivyokujuza sasa hivi tunaingia katika sehemu ya pili, sehemu ambapo tunaangazia maisha Afrika, kisha kuna mahojiano kati ya taarifa nyinginezo ambazo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Naam, mtazamaji, sehemu yetu ya pili tunaanza na sehemu ya maisha Afrika ambapo mwenzangu Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu hapa nchini Kenya anaripoti kuhusiana na kundi moja la wanawake ambao wanatumia gugu maji kuweza kutengenezea gesi ya kupikia. Mtazamaji, kumbuka kwamba tatizo hili la gugu maji limekuwa likikumba ziwa Victoria upande wa Kenya, Uganda na hata Tanzania kwa muda sasa, ambalo limekuwa likiathiri sana shughuli za wavuvi eneo hilo. Lakini kando na kuwa wanawake hawa wanatengenezea gesi ya kupikia kutoka kwa gugu maji, ni kwamba ni mojawapo ya suluhu sasa kuona kwamba tatizo hili la gugu maji limeweza kusuluhishwa. Kelvin Ogutu, uwanjani wako.
Nene manyien nikech nok.
Hapa ni katika ufuo wa Ziwa Victoria katika eneo la Dunga, na kwa miaka mingi wanawake hawa wamekuwa wakitumia kuni kupika samaki. Felista Ojijo amefanya kazi hii ya kupika samaki hapa Dunga Beach kwa zaidi ya miaka 20.
Lakini kuni, hasara ya kuni ya kununua, kama sisi alikuwa nafanya hii samaki na nini, nachoma na kuni hata 300, 400 kuni 500.
Sasa mradi mpya ya kutengeneza gesi ya biogas uliopo kando kidogo na eneo hili wanaloendesha shughuli zao za kukaanga samaki huenda ukabadili maisha yao pakubwa. Lengo hapa sio tu kuondoa gugumaji kutoka Ziwa Victoria, bali pia kupunguza uharibifu wa misitu unaotokana na ukataji miti. Afisa mkuu wa Biogas International anaeleza jinsi mtambo huu wa kutengeneza gesi unafanya kazi.
So the water hyacinth is harvested. We've hired and trained two local people who go and harvest the water hyacinth from the lake. They then thrash it using a thrasher machine. You have to crush the food or pulp it to feed it into the digester. These are multi-stage digesters. They're actually each, there are two units here. Each of them are five-stage, they are five-stage digesters. So the feedstock goes into the first one and starts the beginning of the digester process. It goes through hydrolysis, acidogen, the acritic stage, and then the methane stage. So by the time it comes out of the fifth digester, it is fully broken down.
Bullet train ni yapi?
It has no more food value.
Ama huyu ndio?
It's got no smell. It's got no flies are attracted to it or anything like that because there's nothing for anything to grow on.
Gesi hii baada ya kuundwa hupitishwa kwenye mirija hii hadi kwa jiko, tayari kwa kupikia samaki. Jiko hili moja linatumiwa na wanawake watatu na kuna mipango ya kupanua uwezo wa kukidhi wafanyabiashara zaidi.
So we're probably going to come in at around 400 or 500 shillings per day per user. So we're building kitchens that will have very efficient stoves.
Huku gugumaji likiwa tatizo kubwa kwa wavuvi na hivyo kuanzishwa juhudi za kuliondoa, kwa Dominic Wanjihia gugumaji ni baraka. Anasema yuko tayari kupokea magugu yote yatakayoondolewa ziwani.
We want to partner with that program, and we'll give them a place to be dumping the water hyacinth.
Na kwa Felista na Eunice ambao wamefaidika na mradi huu, wana furaha isiyo na kifani.
Hii kuni tunanunua karibu 1,000 kwa siku moja. Ukishamaliza kazi unapata kama hiyo profit naye haifai.
Sisi napata hasara juu ya kuni. Unaweza kupata faida, faida naenda kwa kuni.
Kevin Ogutu, Afrika Mashariki.
Asante sana Kelvin Ogutu, bila shaka kwa hiyo taarifa na ubunifu ambao umeweza kuonekana katika sekta hiyo. Sasa hivi tunaingia katika sehemu ya swala kuu ambapo tunaangazia mahojiano siku ya leo, tukiangazia ule mfumo wa BRT hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba Kenya inaiga sasa kutoka kwa taifa la Rwanda, Tanzania, ambayo ni mataifa hapa katika maeneo haya ya Afrika Mashariki yaliyotangulia kutumia mfumo huu wa BRT. Tayari mabasi 64 yatakuwa yanasafirisha kutoka taifa la Afrika Kusini, huku Wizara ya Uchukuzi hapa nchini Kenya ikisema kwamba inahitaji zaidi ya mabasi 900 kuweza kusuluhisha tatizo la msongamano hapa jijini Nairobi. Cecilia Wakesho, uwanja ni wako.
Naam, asante sana, na bila shaka leo hii mahojiano yetu ya Afrika Mashariki tutakuwa tunajadili swala kuhusiana na hatua ya Wizara ya Uchukuzi hapa nchini Kenya, ambapo Waziri James Macharia amejitokeza na kusema kwamba wana nia ya kuondoa magari yote katikati mwa jiji na haswa kwenye siku za Jumatano na Jumamosi, hatua ambayo ilikuwa ianze tarehe 1 mwezi huu, lakini wameihairisha. Kwa hivyo nataka kujua, je, ni hatua ambayo ingefaulu? Wakenya wangeweza kuondoa magari yao na haswa kwenye hizo barabara za Moi Avenue, tuko na barabara ya eneo la Harambee Avenue na vile vile eneo la Kenya Cinema. Ingefaulu? Tayari tuko na mgeni wetu kwenye studio, naye ni Kushan Mushiri. Yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wahudumu wa matatu na vile vile bodaboda hapa nchini Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Hujambo?
Niko salama kabisa. Yes.
Ningependa tuende moja kwa moja kwa hii hatua ambayo sasa imeahirishwa, pengine baada ya hisia mseto kutolewa kwenye mitandao ya kijamii na vile vile washikadau. Nyinyi kama shirikisho la wahudumu wa matatu na bodaboda nchini, je, mlikuwa mmeshauriwa na vile vile hatua hiyo mlikuwa mmeichukulia vipi?
Kwanza kabisa ningependa kukuhakikishia kwamba hakuna mtu yoyote, mshikadau yoyote ambaye alikuwa amehusishwa wala kuambiwa lolote kuhusu hii hatua. Hii maneno unaona ikitendeka hapa Kenya, sana sana katika hii wizara ya transport, ni ile kitu inaitwa horrors of unskilled labor. Horrors of unskilled labor. Kwa sababu pale katika Ministry ya Transport tuko na uongozi ambao katika hii Kenya tutakuja kuregret for the rest of our lives. Kwa sababu ile mtu amewekwa pale hajali lolote wala hajui lolote wala hatambui lolote. Yeye anafanya mambo kwa kujaribia na kubahatisha. Sisi kama wana matatu haswa tumeshikana kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya hii. Tumekuwa na mizozo na vurugu, lakini kwa sasa hivi tuko pamoja. Tumeungana chini ya patron wetu wa Mount Kenya pale kwa jina Waititu Ferdinand, gavana wa Kiambu, ambaye alitupeleka pale Ruiru, tukaungana kaunti 12 zenye zinakuwa affected, zingine adversely na zingine kwa mbalimbali. Tukashikana na tukachagua watu wawili wawili kwa kila kaunti ndio waweze kwenda kufanya kazi na yeye Waziri Macharia. Lakini huyu waziri, ile level tunaona ya incompetence na kutotaka kufanya kazi na washikadau, anataka kushikana na wale mambwenyenye ambao wanasaidiana na yeye kwa sababu kuna ile kitu wanapata kwa kununua mabasi kutoka kule Afrika Kusini. Sasa tunauliza, je, ile kitu walikuwa nasema Build Kenya Buy Kenya ilifanyika nini? Lakini twajua lile linaloendelea ni ile kitu ambaye inaitwa corruption. Imeshika kabisa mizizi katika Ministry of Transport. Wameenda pale GM walikuwa wameanzia vizuri sana, wakaenda wakaona Lapsing Hamansing, wakanunua magari, wakasema zitengenezwe hizo magari za BRT, zikatengenezwa, ziko hapo ukitaka kuziona na Lapsing Hamansing katika bei ambayo iko chini ya shilingi milioni 10, milioni 8 na mpaka zingine milioni 7. Lakini walizikataa kwa sababu wanataka kwenda Afrika Kusini walete basi moja kwa shilingi milioni 25. Jamani, nauliza, hii milioni 17 iko juu inaenda wapi? Si hata wewe ujijibu.
Naam, bila shaka sijui kama hayo ni madai yako, hayo ni maoni yako.
Hapana, sio madai na si maoni. Enda pale Lapsing, enda pale GM, hiyo magari iko hapo. Hata Dar es Salaam sasa wataka kununua hiyo mabasi wapeleke Dar. Lakini sisi hatutaki mabasi imejengwa na Wakenya, vijana wetu hapa, inaenda kupelekwa Dar es Salaam. Sisi tunanunua South Africa kwa bei ambayo ni mara tatu. Sasa swali ni je, kwa kweli
Sasa basi tukirudi pengine kwenye hiyo kauli, manake wizara imeahirisha. James Macharia amerudi tena akaja akaambia Wakenya kwamba tumeahirisha kwa muda ili tuweze kufanya mashauriano. Iwapo basi wataendelea na hii hoja ama hii hatua kwenye siku za usoni, iwe ni mwezi ujao, iwe ni katikati ya mwaka huu, waseme kwamba magari hayataingia katikati mwa jiji siku hizo mbili, kisha walete wachuuzi wakuje kufanya biashara zao. Tukiangalia, tukitathmini hili swala, inawezekana?
haiwezekani? Haiwezekani. Unajua hapa ni Kenya na ile miundo msingi ilivyojengwa Haikujengwa na haikuplaniwa na wale watu walikuwa wanaona hili taifa kama taifa litakuja kuwa ambayo inaitwa big economy. Ukienda pale Dar es Salaam ama uende pale Rwanda, Kigali, wapi, utaona barabara zao zilikuwa zimeachiwa nafasi kubwa ambayo hii miundo msingi yenye ingeleta hizo dedicated lanes za BRT zilikuwa zimewekwa, ama subways ama waterways. Kulikuwa kumejengwa vile hii vitu ingekuja iwezekane. Hapa Kenya hata hiyo nafasi hakuna. Kama ni hizo Moi Avenue unasema, hata ukisema unaweka BRT, lane ni mbili. Kwa hivyo lane moja ndiyo itawachiwa hizi gari zingine kweli? Not unless wanataka kutuambia wanataka kuhamisha capital city waende mahali ambao wataipangia vizuri. Lakini twauliza, mbona tufanye maneno kwa sababu nchi zingine zimefanya? Wajua hata kule kwako nyumbani waangalia maneno kulingana na vile hali ya uchumi, hali ya kila kitu venye iko. Na hapa Kenya twasema yale magari tuko nayo yaweza fanya hii kazi. Mbona tusianze na hizo sheria, hizo favor, hiyo that favorism we want to do for those BRTs? Mbona tusifanye na zile gari already ziko katika hii sekta, tuone vile itakuwa? Kwa sababu ile shida iko ndani ya Kenya hii ni ati magari hizi za kibinafsi ambazo kwa kizungu twaziita luxury zimekuwa ni mingi sana. Kwa kila gari 60 hizi za kibinafsi wapata matatu ni moja ama mbili. Sasa twauliza, mbona tusipandishe ada ya kuegeza magari katika mji wa Nairobi, ndio tuweze kudiscourage watu kutumia hizi magari za kibinafsi? Na utaona hiyo jam itakuwa imeisha, kwa sababu City County ya Nairobi imesema yaokota shilingi milioni 10 kwa ile ada ya kuegesha magari. Ukidivide na ile 300 waona hizo ni magari 10,000 zaingia Nairobi. Tuwauliza, tukilipisha 1,000 hizo gari zishuke mpaka 3,000, si county bado imepata shilingi 3,000? Na jamu imeisha ijaisha? Kisha hizi magari za twafaa kupatia priority dunia mzima, hata hizo Afrika Kusini, Afrika hii hapa Dar es Salaam na Kigali, wanapatia priority kwa gari za umma. Mbona hapa Kenya twapatia priority gari za kibinafsi hadi twafika mahali twa incite MCAs waende waangushe bei kutoka shilingi 300 ije 200, ndio tuongeze msongamano wa magari. Hii ndio tuweze kufanya nini? Kuleta hizi BRT, kwa sababu kuna ile kitu shilingi inapatikana pale, na sio shilingi moja, shilingi milioni 17 kwa kila gari. Kwa gari 964 waweza jiambia ni bilioni ngapi inaangaliwa na watu pale.
Naam. Na basi tangu pengine waziri aweze kutangaza kwamba ameahirisha, mtashauriwa. Je, mumeitwa?
Hatujaitwa, hatujashauriwa. Ile kitu kubwa sana alifanya ni kutokea na wale ma stage managers ambao tawajua. Watu kama akina Dickson Mbugua ndio wanatokea pale, watu ambao kazi yao ni welfare ya namba na madereva wetu. Sisi ndio wenye magari, na kama wenye magari tumeshaungana na tukatoa watu wawili wawili katika kila county, mbona Waziri Macharia aendelee kushikana na wale hawajateuliwa, awache wale wameteuliwa? Hapo kuonekana kuna njama fiche, na ndio tunasema wakati wa Waziri Macharia kuresign umefika, kwa sababu kama hataki kufanya kazi na washikadau wale ambao watamuadvise on the right way, ndio maana waona ameshindwa na kazi ya transport. Ukiangalia NTSA ilifika mahali ikabidi itolewe kwake ipelekwe kwa yule waziri twatambua kwa kweli afanya kazi ambaye ni Matiang'i, kwa sababu ya hii incompetence. Ukiangalia registration ya magari ni mara mbili mbili, chini ya nani? Wizara ya hii ya transport. Ndio maana akaondolewa juu. Badala ya kumuondolea hii majukumu, sipatiwe mtu ambaye ataweza na anataka kufanya na washikadau wenyewe ambao watamwambia mzee, hapa kunaenda namna hii, sio vile anavyojaribu. Kama hii maneno ya kuambia watu watembee, jamani, mimi nimenunua gari yangu, waniambia nitembee. Zile nchi ambazo watu wanaambiwa watembee, kuna njia mbadala yenye wanaweza tumia kutembea. Kuna waterways, kuna subways, kuna train mpaka za underground. Sasa jamani, wewe waniambia kisha wanasema mpaka bodaboda hawataki bodaboda, wataka baiskeli. Kwani wanaturudisha Stone Age?
Nafikiri tutakomea hapo, ama una lolote la kusema kwa kifupi tu?
Tukimalizia mahojiano haya.
Ningependa kumshukuru sana Rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kuona ya kwamba hii maneno ya NTSA itolewe kwa transport, na tungemuomba ikiwezekana atubadilishie huyu waziri. Sisi tuna support BRT, lakini tunasema miundo msingi kwanza. Hatuwezi anza kwa kununua trains kabla hatujajenga reli. Kwa nini sasa twanunua mabasi kabla hatujajenga miundo msingi? Ati tununue ndege kabla hatujenga airport? Hapana, haiwezekani. Macharia, haiwezekani.
Naam, shukran sana. Bila shaka haya yamekuwa ni maoni ya shirikisho la wahudumu wa matatu na bodaboda hapa nchini Kenya, akiwakilishwa naye Kushan Mushiri. Mimi ni Cecilia Wakesho, kwa sasa pokea usukani mwenzangu.
Mtazamaji.